Kwa ajili ya hao wapendwa, ongeza makofi kwa ajili yao.
Unamwambia sasa, Mungu wangu, huyu uliyesema ache wazazi aambatane na bibi mke wake, sidi ana kibali. Alafu na wewe unaanza kuulizwa, ehe, endelea kueleza mambo yako. Uliacha lini kumuosha? Michele hapo. Sasa kula anaoshwa. Mimi hayo. Unajua unaweza ukaja na kesi alafu bado ukawa wewe ndio mtuhumiwa. Kwa sababu umewacha upendo wa wapi? Wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ndio sababu, kwa sababu ulishauacha upendo wa kwanza. Aho yana to yo kategula. Hata akija kama amekuja kaka yako, hata salimia ni ile kama mambo yanang'ung'uliana, yaani hata usikiki. Na yeye sasa atakufanyaje? Basi tu sasa pengine amepata mahali anasalimiwa kwa heshima, anapigiwa na magoti, anavuliwa na viatu, anaambiwa na pole, umechoka. Hata hajajieleza amechoka na nini, uroho alikumpira. Anaambiwa pole, umechoka. Sasa wewe hiyo yote hamna, naye ni mpagani. Jipigie makofi kwanza bwana mama, hapo kwa wakati unaamka sehemu. Kwa hiyo unaweza ukaleta kesi ukawa wewe ndio mtuhumiwa. Ndio maana nasema eleza mambo yako upate kupewa nini. Sasa unapoeleza mambo yako hapo unajikuta wewe ndio mkosaji. Usangamro we mtole ya mkatete na utena fulani mweji. Sasa kula anafika tu na tena kuchurura ukafua. Wewe hamna. Sasa mwizi ana bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi lazima awe na maarifa mengi. Alafu umeshonora tu sasa ushonungu, yani upo tu hivi umetoa macho. Wa kwangu huyu, wa kwangu huyu. Lolo shikila na nyembe nani nyinzeko. Sasa unatuma watoto kwa sababu alishajua wewe ni tatizo, anaamua kuita public, ila hakuiti moja kwa moja kwa sababu anajua utamwaibisha kwa wageni. Inasema Biblia, zitafakarini nini? Njia zenu. Kuna kitu ukiona kimetendeka kati ya bibi na bwana, usikurupuke, lazima ifike mahali ukae chini, mwanamama, uanze kuangalia, kwa sababu tuhuma kubwa ya wamama inasema wanavunja ndoa kwa mikono yao wenyewe, lakini mimi nasema wanavunja kwa maneno, kwa midomo na kwa tabia fulani. Sema amina. Amekuwa wapole. Mimi nilijua sasa kwamba nitakuja tu kwa Mungu nimwambie nimechukuliwa, kumbe kuna haya tena. Hayo yapo. Utakutana nayo. Sema amina. Nataka nikwambie kitu kimoja hapa mama, ukielewe hapa. Mungu yuko upande wako, lakini kuna tabia lazima uzikatae. Kuna tabia lazima uzikatae kwamba hizi tabia hapana, sio za mtu wa Mungu hizi. Acha nikutajie tabia kama tano. Zinaweza zikakusaidia leo au utawasaidia watoto wako. Kwa sababu mimi sishughuliki tu na wewe, ninashughulika na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashughulika na nani? Na mwalimu anayeweza kusaidia wengine.
Tunasema mambo haya wakabidhi watu waaminifu watakaoweza kufundisha na wengine. Ziko tabia tano ambazo hutakiwi kuwa nazo kama unataka kuishi na Bwana. Kwanza, tabia ya umalaya. Ni heri kukaa na nyoka hapo huko juu kwenye dari kule kwenye kona kuliko kukaa na malaya mzinzi. Kwa Kiswahili kifupi, hiyo ni tabia, avoid it. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilifanya Israeli wakaachwa na Mungu, kwa sababu siri ya bibi na Bwana ndio siri ya kanisa na Kristo. Wakaenda kuzini na miungu mingine. Si kama unanielewa? Kwa sifikiri tu mama pengine nawaangushia jiwe. Mimi nazungumza na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukasema sasa mchungaji, mbona sasa wa baba huwasemsemi hapo? Mimi nazungumza na kanisa, nazungumza na bibi wa bwana harusi. Kwa hiyo ziko tabia zinazofanya Bwana amwache mwanamke yeyote. Mojawapo ni hiyo, mwanamke mzinzi, mzinifu, fornicator. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, mwanamke mgomvi. Ndo kanisa hilo. Mgomvi, hiyo ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Mgomvi, yani mtu anayependa kugombana, haogopi, hatishwi, yuko tayari, ukimtisha anakuja juu. Eh? Si unatujua? Tule mama unakuta ni kadogo, yani kagomvi. Tanifanyaje sasa? Fanyaje sasa? Nipige. Kagomvi na mbavu hakana. Ila ni kagomvi tu, ndani yake kuna hiyo hali, kuna hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya pili. Hiyo ni tabia ya pili. Hiyo ni tabia ya ngapi? Ya pili. Ni muhimu sana ujiepushe nayo. Ni muhimu sana ufanyeje? Ujiepushe nayo. Tabia ya tatu ambayo inazungumzwa kibibilia, ukali. Mwanamke hutakiwi kuwa mkali kwa Bwana, yani mbele ya Bwana. Bora uwe mkali kwa watoto, lakini sio mbele ya Bwana. Utapoteza kitu hapo. Ukali ni sumu mbaya sana. Hiyo ni tabia ya tatu hatari. Ya nne, wizi. Mwanamke hatakiwi kuwa mwizi kwa bwana wake. Inasema binti Sayuni wamekuwa wakali mno kama mbuni. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa wakali mno kama mbuni. Sasa hiyo ni hatari kukaa na Bwana. Wizi, ukiwa bibi mwizi, hautakaa ukae kwenye mji. Hakuna bwana anaweza akavumilia mwizi. Nataka uielewe, hizo ni tabia. Hizo ni nini? Hizo ni tabia. Kwa sababu wewe ndiye mtu unayetakiwa kuwa mtunzaji wa mapato ya Bwana. Kwenye Biblia inasema wewe ndio manager. Wakati mbingu zinaachilia baraka, wakati Bwana anaachilia baraka, kuna wapokeaji. Kama unanisikia vizuri, wewe ndiye unayepokea. Sasa usiibe. Hiyo ni ya nne, nayo ni tabia. Ni nini hiyo? Ni tabia. Hakikisha hiyo haiishi ndani yako. Wizi. Ukiwa bibi mwizi, wewe utaachwa na Bwana. Anasema mmeniibia, kwa sababu utasababisha huyo bwana avunjike moyo wa kutafuta, kwa sababu wewe unaiba. Na ukiiba hakuna vitu vya maana utafanya, kwa sababu mali ya kuiba huwezi fanyia maendeleo kwako hapo hapo, maana utaulizwa umetoa wapi hiyo fedha. Kwa hiyo lazima ukianza kuiba utadhulumiwa, au uanze kushirikiana na mama yako akiwa mpumbavu. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mpumbavu, au baba yako akiwa mpumbavu, lakini kama sio mpumbavu atakwambia mwanangu, sijakulea kuwa mwizi. Ila kama ni mpumbavu ataungana na wewe. Yaani ukiona anakusupport ujue hapo ulizaliwa na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Huwa hakuna bwana mjinga katika mali yake. Si nasikika vizuri? Huwa hakuna bwana mjinga kwenye mali yake. Hata ikipotea moja, hata asisema atajua tu kwamba hapa kuna shida, hapa utakuwa na shida hapa. Hiyo ni tabia ya ngapi? Ya nne. Nataka tumalizie tabia ya tano, uiandike hapo, utasaidia na wengine, hata wajukuu zako unawakalisha chini, unawaambia wajukuu zangu, haya mambo mnapoenda kuolewa jiepusheni na haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya nne. Tabia nyingine ambayo ni very dangerous, matusi. Siwe bibi mtukanaji. Hizo tano ziko nyingi, hizo tano tu zitunze na ujiangalie na usaidie wengine. Hakuna bwana anaweza akakaa na bibi anayemtukana, kwa sababu mtukanaji huwa haangalii kuna watu, huwa haangalii kuna watoto. Sasa hiyo hali ya kumdhalilisha huyo bwana hawezi kuvumiliana na wewe, lazima uachwe. Tabia ngapi? Nataka usome hapo nisikie kama umeandika. Namba moja. Umeelewa au umeelewa? Kwa hiyo ninapoongea hapa niko na eneo kubwa sana la kusaidia wewe. Huo mtambo unachaji wewe. Ndiyo siri ya kanisa na Kristo. Roho Mtakatifu hapendagi makelele, matusi matusi mahali pa akaage hapo. Anakaa sehemu ambapo kuna utulivu na amani. Pakianza kutokea shida anaondoka. Hiyo ilikuwa ni ziada, lakini nataka turudi kwenye pointi yetu. Kujua mtu wa Mungu kutakuletea muujiza wa haraka sana kwenye maisha yako. Au washe nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeitwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya matatizo ya watu, kwa ajili ya shida za watu.
Sijajua hapo mnanong'onezana nini? Nitawarusha kichura humu ndani. Si kama mnanielewa? Yaani mimi huwa sibadiliki, ndege au mnyama, yani wasieleweki. Muda wote pia nimechange.
Nataka tuangalie mambo machache hapa ambayo nataka uyaelewe. Anaambiwa Abimeleki ya kwamba maana mtu huyu ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Mstari wa 7.
Naona mnachezea maiki yangu na ndo wewe umeenda pale. Si kama unaona vizuri. Mtu huyu ni nani? Naye atafanyaje? Atakuombea upate kufanya nini? Upate kuishi. Kwa hiyo mimi nina kazi ya kukuombea wewe, hata kama ulikuwa ni wakufa, kunaweza kutokea mabadiliko. Lakini shida unakuta tatizo unalo, si unaweka bezi. Mimi ninachotengeneza hutaki kubadilisha.
Unajua ukiwa umezaliwa kwenye familia wakorofi, wewe tule upangiro makofi na wageni walio.
Alafu sisi wakati mwingine unaweza ukapigwa jicho hivi, hata kama ulikuwa unalia unaanza unaaibisha kwanza. Yaani unajua wakitoka wageni zitamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ilitusaidia kuliko kuachiliwa tu. Unajua maonyo, kwa sababu Biblia ni wapendao mimi na wakemea kwanza.
Na kuwarudi. Acha tuiweke kando hiyo. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nani? Ni nabii, naye atakuombea nawe utaishi. Lakini kabla hatujakuombea, unajua mimi ni nani? Abimeleki alikuwa anajua tu Abraham yeye na mke tu, yaani mwanaume tu kama wanaume wengine, lakini mbingu zinamtambua Abraham kama nabii na anaweza kuombea mtu na mtu akapona. Kwa hiyo wewe na dunia yote itaendelea kupata matatizo kwa sababu ya kutokujua huyu jazi ni nani. Unaweza ukakaa hapa na ukakaa miaka na matatizo yako kwa sababu hujajua eneo hili. Kwanza ukishajua, upokeaji wako unakuwa mkubwa sana. Mimi ninaposema neno Bwana Yesu asifiwe, huwa sisemi tu kwenye ulimwengu huu, huwa ninasema kwenye ulimwengu mwingine. Na sisemi tu kwamba ili ufurahi. Kwenye ulimwengu wa roho sitaki kusema ili ufurahi. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukuombee ili upate kuishi, ili upate majibu yako. Lakini ufahamu wako unafahamu kuwa mimi ni nani? Sasa ukitaka kujua kwa sehemu kuwa mimi ni nani, unaweza ukaangalia kazi zinazofanyika. Kazi sio wingi wa watu. Nataka uangalie kitu hiki, kitakusaidia sana. Mstari wa 17, Abraham akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake na wajakazi. Watu walikuwa wamefungwa matumbo wasizae, wakaombewa, matumbo yakafunguliwa. Sema amina. Sasa hivi nataka niombe. Huyo mpendwa ametuambia huwa anazaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kesi ndogo kwa mwanadamu, ila ni kesi ndogo kwa Mungu. Sasa wewe, kuna sehemu unahitaji kuponywa, kuna sehemu unahitaji kutakaswa, kuna sehemu unahitaji kufunguliwa, na kuna sehemu unahitaji kubarikiwa. Katika maeneo yote haya niliyozungumza, mbingu zitaachilia kuja kwako kulingana na kujua kwako, uhitaji wako ni kukutendea.
na mapenzi ya Mungu
Haleluya. Nilisema wiki iliyoisha yale Mungu alikuwa ananizungumzishia. Wangapi wako na ile karatasi ya matamko nyumbani mwao? Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo sio la kawaida, nilikwambia inatakiwa ulifanye kuwa lazima maisha yako. Kama hutaki, endelea kukaa na changamoto zako. Lakini hatua inayofuata ni jinsi gani unavyoheshimu mambo haya. Kwa maana mtu huyu ni nani? Ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Na sasa nasikia uwepo wa Mungu uko hapa kwa ajili ya maajabu. Sasa hivi bila shaka kuna watu ambao kuna mambo Mungu ameyakusudia yafanyike kwenye maisha yao. Barikiwe waimbaji, imba vizuri, muongeze bidii.
Kila ambaye siku zake zimepunguzwa, kwa sababu magonjwa yanapunguza siku za kuishi. Matatizo kwenye maisha ya mtu yanampelekea mtu kutamani afe. So niko hapa kutaka siku zako ziongezeke. Hata wewe uliyekuwa umejiombea kufa, kuanzia leo usiwaze kufa. Eliya alijiombea kufa chini ya mleteni. Haleluya! Naweza kusikia uwepo wa Mungu mkubwa sana. Mtu huyu ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Sasa hivi kuna vile nasikia, naye atakuombea upate kufanyaje? Kuishi. Ninapoomba kuna kitu Mungu atafanya. Ziko ahadi zilizoahidiwa zitatimizwa leo. Kila aliyefungwa ziwekwe kwenye moto. Kila aliyefungwa kwa ugonjwa hata